Hapa ni Muthurwa.
Ndio.
Hii ni flyover ambayo street families na hawkers wameibadilisha kuwa choo.
Ndio. Ndio.
Wanaenda haja ndogo hapa, haja kubwa, na tuko hapa kuirepossess.
Ndio.
Tumekuwa tukisafisha.
Aha.
Weekend ikifika wanakuja wanachafua.
Ndio.
So tutaweka askari wetu hapa tukiwa na chief officer in charge of security and compliance, atupatia officers ambao tutadeploy wazichunge ili ziweze kumaintain ile usafi ambayo inafaa watu waweze kupitia hapa. Ndio tuweze pia kupunguza watu kuvuka kwa barabara chini, sababu flyover ni ya kusaidia watu kuvuka kutoka pande moja hadi nyingine.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Nimeona umefanya operation leo kubwa sana kwa flyovers. Naona pia kuna street family ambao umekuwa kwa washauri, na pia ukiangalia hapo utaona vinyesi hapo, ukiangalia hapo kuna vinyesi mingi sana mkubwa.
Yeah. Ni tabia mbaya ambao ni watu wazima ambao hawataki kuwajibika, hawataki kufuata sheria. Lakini kwa sasa ile mikakati tumeweka tukiwa na department yetu ya security and compliance, najua itakuwa ni mikakati sambamba ya kuhakikisha flyover sasa hazitakuwa chafu tena, kwa sababu tumekuwa tukisafisha alafu tunaposafisha wanakuja wanachafua. Na kwa leo hii tumeshirikiana na department ya security and compliance kuhakikisha kwamba wanatupatia officers ambao watakuwa wanachunga flyovers na kuchunga watu pia usalama wao wanapovuka wasiweze kuibiwa nao street family.
Ndio. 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 Kwa hivyo ina maana kwamba flyover hii itasafishwa, unaipatia muda gani?
Yeah.
Labda wiki ama siku mbili tatu?
Hapana, hii ni kazi ya masaa 2. Hata masaa 2 ni mengi.
Nashukuru. Nashukuru sana mheshimiwa.
Yeah.